Binadamu wabaya, mganga tena nalomba. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusema. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusengenya. Mganga umba huyo.
Kipenzi changu, mbona umependeza asubuhi asubuhi, unaenda wapi?
Tena ishia hapo hapo, bora nimekuona. Hivi shoga yangu, ndio nini umefanya? Mimi nakuletea taarifa kuhusu mume wako, wewe unataka kwenda kumwambia? Unataka uonekane mimi mnafiki? Mimi nakuja ndoa za watu. Hivi unadhani shemeji atanifikiriaje mimi? Na kusema kweli sijapenda. Yaani siku yoyote nikipata taarifa kuhusu mwanaume wako, sitonyanyua mdomo wangu kuja kukuambia. Maana nimegundua wewe hauna kifua.
Shoga yangu, yule kuku wangu maana ya nini? Atakuja. Atakuja kukuhadisia dada. Wewe usipate pressure, nitamnyoosha. Hilo niachie mimi.
Hivi na wewe, kwani mwanaume umempendea nini? Mwanaume unamvesha, kila kitu unamfanyia. Bado tu mambo mengine nakuja kukuambia kama rafiki yangu, unataka kumwambia.
Dada, sawa. Awe ya mume wangu tunajuana mimi na yeye. Ila hilo swala la yeye kukufuata nitamalizana naye. Yaani hiyo imeisha kipenzi changu.
Na tena nimekoma, yaani sirudii tena. Sitakuja kukuambia kitu chochote, narudia. Leo ndo mwanzo na mwisho, naondoka.
Kaka hapa shilingi ngapi?
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh wabaya jamani. Ubaya huo, ubaya huo, maji haya.
Yaani leo tukishinda mechi yetu kweli tutakuwa hatuwezi kwenda robo finali. Lakini sisi tunataka kuijenga heshima, tusimalize walau na pointi 2. Tukishinda leo tunakuwa na pointi 5. Hiyo ni kazi nzuri ambayo tutakuwa tumeifanya. Wewe sikiliza. Mtoto huyo hapa. Watoto kama hao ndio wanakufaa. Hebu nenda.
Jirani, jirani. Mambo.
Poa.
Ba, unaitwa nani?
Zanifa.
Mungu fundi bwana.
Kwa nini?
Kunikutanisha na wewe Zanifa. Yaani kama naona nimekutana na malaika mtoto wa peponi. Ba! Na wewe ndo vitu vyako rangi. Rangi ya dimu kijijini hapa. Maana wengi wanajichikoboa tu kujikoboa tu. Ila wewe kidogo. Hata ukiangalia bwana. Na unavyoniona mimi mwenzio bwana, mimi sizuke sana. Mimi mwenzio nimefiwa. Mimi unavyoniona nimefiwa mimi ba.
Usilie. Usilie.
Asante. Na mimi nilivyokuona kama nimeokoka, yani nimekutana na mama yangu na baba yangu. Yaani unisitiri mimi na yeye nimekupenda.
Pole. Usilie basi.
Sidafa mwanangu, mimi naua. Naua kaka. Basi ndio hivyo, mimi nataka niwe mkeo. Na mimi sijaoa wala sijaolewa, mimi nipo single.
Sawa.
Nimekubali. Nimekubali kwa simu. Nipate hata namba yako kidogo. Salama upo. Nipo na mwanangu Shidafa jembe lile. Shidafa. Si kaona dudu. Maana macho tu macho. Nimeamua. Wewe ndugu, subiri.
Siku zote wazazi ndio nguzo ya familia. Nyumba nyingi hujengwa na familia. Wazazi wanaposhikamana na kujenga familia, ndio familia inakuwa bora na yenye maendeleo. Familia nyingi zimekuwa zikiishi sawa na salama na zenye maendeleo kwa sababu ya usawa wa wazazi. Nimemkumbuka sana mama yangu, nimemkumbuka sana baba yangu. Laiti kama wao wangekuwepo hapa leo saizi, pengine haya nayopitia mimi juu yako yasingenikuta. Kwani kosa langu mimi mdogo ni nini? Kosa langu ni kukufanya wewe kama mama yangu. Kosa langu kuchukua nafasi ya mama yangu mzazi na kuweka kwako.
Na ndio maana kila nilichokuwa nakifanya nimekuwa nikikwambia. Mimi nilikuwa nasikia tu. Belege mamako mdogo mchawi. Mamako mdogo ndio mtu ambaye anakufanya wewe usiendelee kwenye maisha yako. Nikawa nakataa siamini. Lakini leo mama mdogo umenithibitishia mbele ya macho yangu kwamba wewe sio mtu mzuri. Wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina. Tena unachawi se. Sasa kama singekuwa mganga Umba mimi ningekuwaje? So mimi nikusudia kuniua. Eh? Kuna wakati mwingine ni mpaka nafikiria vibaya. Nafikiria usikute wewe na ule Pashambe nyinyi ndio mnaua wazazi wangu nyinyi. Wewe mama mdogo nakuchukia unajua. Mama mdogo. Sijapata tu nafasi ya kukua. Mama mdogo nakwambia sijapata tu nafasi mimi ya kukua mama mdogo. Ila ningepata nafasi mama mdogo mimi ya kukua. Na hilo yangu mimi jinsi ilivyo mama mdogo. Oya. Sijui kama jioni leo ungefika. Sawa, lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumalizana na wewe tu ndugu. Sitaki undugu na wewe mama mdogo. Wewe mimi sio mzazi wangu na wewe hujazaliwa na mama yangu mimi. Na ukiniona mimi nakanyaga kwenye hiki kibanda chako mimi mama mdogo. Mimi labda sio Belege Sewando. Wallahi billahi labda nife kafiri mimi. Labda nife kafiri mimi mama mdogo. Wallahi billahi nakwambia.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh wabaya jamani.
Naomba uniache. Nilikotoka nimevurugwa na sitaki kunivuruga kabisa ubongo wangu, sawa?
Mimi shemeji sikuzururi sawa. Sikuvurugi kabisa. Ila mimi najua kabisa shemeji wewe unakaba. Shemeji wewe kidogo tu umepunya pa. Unaenda kulalisha. Sasa mimi kidogo nikwambie tu kweli sawa. Kukutana na yule binti yule sawa. Mimi niko na namba babake. Kwa sababu babake mimi aliniagiza nazi. Sinajulikana mimi kama ndo mkwezi napanda. Kwa nikasema basi sawa, ila nikwambia babako mkumbushe kwamba nitampigia muda wote, nitaniletea nazi.
Eti nazi nazi. Hivi nafikiri mimi binti simjui. Baba yake amefariki miaka 2 iliyopita. Hizo nazi nazi gani? Eti nazi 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 zipi? Mwangalia na makoti yake imemshuka nyo. Yeye unamwacha mshangazi wako nyumbani, unakuja kuhangaika na mabinti vidogo vidogo kuvisimani. Una taa mtizame kana kofia yake kama Panjabi. Mwanaume na yaani nakwambiaje kwa taarifa yako, huu mguu kwa mke wako namwambia A to Z ambacho nimekiona pale. Tunaelewana? Tena usifikiri nitafunga huu mdomo wangu huu nisine kumwambia. Namwambia kila kitu kwa taifa yako.
Kidole na macho, kidole na macho utakuja kunitoboa.
Sawa? Ndio utajua kidole na macho kishafika kwa mke wako.
Lione vile.
Asidwe mjalana. Nyo.
Hapa nimeapuka hapa kabisa. Nimejambia mboga. Yaani kama safari. Safari ishakuwa ngumu hapa. Na nauli nimekula. Sijui mimi nitaenda kumueleza nini yule mwanamke.
Mlima ubaya baya uo, baya uo, hata babu naye alisema ubaya uo, baya uo, baya uo, maji hayapandi mlima ubaya uo, baya uo, baya uo, hata milima haisema ubaya uo.
Leo kwenda kudundwa. Nitaenda kujitetea kwa mfumo. Sawa shemeji, sawa. Lione vile kama puto.
Vipi ndugu yangu, naanza nini kaka?
Nisikize ndugu yangu. Binadamu wakati mwingine anatembea na mawazo mengi. Alafu watu wengine sisi tuna pressure. Utakuja kutuua na pressure bwana. Ndio nini sasa?
Vipi huko? Kwema?
Huku bwana sio kwema. Nilokutana nao leo ni makubwa zaidi. Yaani huwezi amini rafiki yangu. Leo ndio nimegundua kama mamangu ni mshirikina. Tena nimemwona kwa macho yangu. Yaani yale nilikuwa naambiwa mama mdogo ni mchawi, nikawa siamini. Leo nimeshuhudia kwa macho yangu. Kaka, yale mambo nilikuwa naona kwenye movie tu. Ila leo nimeyaona. Ah! Kwa hiyo dunia sio mbaya, ila binadamu ndio wabaya. Yaani mamangu mdogo, mtu ambaye nilikuwa naishi naye namthamini na nampenda, kumbe ni mchawi na mimi sijui.
Ah, Belege usinitanie.
Debe, sijaota wala sijahadisiwa. Leo nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu. Sasa kaka, hivi ninavyokuambia mimi nimeshachukua maamuzi.
Maamuzi niliyochukua mimi ni kwenda kuishi kwa Salama tu ili maisha yangu yawe ya amani. Kwa sababu kama mangu mdogo hapendi maendeleo yangu mimi, kuna siku tunajua ataniua.
Ndugu yangu, katika kitu au uamuzi uliochagua, huu ni uamuzi mzuri. Kwa sababu ukiendelea kukaa pale pale nyumbani kitakukuta kitu.
Ndugu yangu, sio mimi tu, hata wewe pia unatakiwa uwe makini sana. Kwa sababu hawa wote wakina Pashambe na mamangu mdogo wanajua ndio rafiki yangu wa karibu. Nakuonea sana huruma bwana Debe. Kuwa makini hata na wewe pia.
Inabidi na mimi nimtafute mganga Umba ili nipate kinga. Maana naona mambo yashakuwa mazito.
Hapo sasa ni wewe tu. Kama utaenda kwa mganga Umba sawa, lakini kama una mizimu ya kwenu pia jaribu kuishirikisha ili kusaidia kwenye hili. Haya, tuongozane basi pamoja. Twende bwana. Wewe unakuwa unaogopa uchawi, unaogopa uchawi ya nini wewe?
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani?
Inabidi na mimi nitafute mganga Umba nipate kinga, maana
Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh wabaya jamani.
matatizo yenyewe ndo haya kwa kijijini na hao.
Da. Ah, ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, hata babu naye alisema ubaya.
Ehe. Wewe bibie, nimekuja unipe taarifa vizuri. Maana umenipa taarifa tu juu juu. Shida ni nini?
Ni kweli mkuu, shida ipo tena kubwa sana. Yaani leo niliwafuma Belege na Salama wakiongelea kuhusu kutoroka. Nikachukua jukumu langu, nikaamua nilibebe zima zima. Nikaamua niwaonyeshe uhalisia wangu wa undani ambao hawajawahi kuniona hata siku moja mwanangu Belege.
Kwanza nikwambie kitu. Umefanya makosa makubwa sana kuonesha uasilia mbele za watoto wadogo kama wale. Mimi nawaita ni watoto wadogo. Na unafahamu kabisa shida yetu unaijua ni nani anayetusumbua sisi, sio wale. Shida yetu sisi ni kupambana na mganga Umba.
Mkuu, zoezi letu sisi kubwa lilikuwa ni kwa Salama, lakini huyo mganga Umba tu alikuja kuingilia kati. Nikaona huyu akiondoka mipango yetu itakuwa imefeli kabisa. Kwa hiyo nikaona ni wadhibiti, lakini pia ni mganga huyo huyo Umba ndo alikuja kuingilia kati kwenye zoezi langu.
Sasa sikia, isiwe shida. Lengo letu si mganga Umba. Siangalie maumivu yako na siangalie muda wako. Naomba ujiandae tumfuate mganga Umba sasa hivi.
Mkuu, yaani nikikwambia leo nimepata pigo zito mpaka najisikia vibaya. Namaanisha mganga Umba amenipiga dozi, ameniambia nikisubutu kupaa, nikisubutu kuruka, kifo changu hapo hapo. Kwa hiyo kwa hilo mkuu utanisamehe, siko tayari. La, kama utaweza kunikwamua kwenye hichi kifungo, sawa. Na unakumbuka nilikwambiaga nipe ulinzi, nipe ulinzi. Sasa sijui mkuu ulinzi ulionipa uko wapi? Leo mpaka mimi napata matatizo haya.
Hii? Yaani unaogopa vitisho vyake? Una akili wewe? Hebu nisikilize. Tunaenda au hatuendi? Na kama hatuendi, mimi nitaenda kutafuta nguvu sehemu nyingine ili niweze kupambana naye vizuri. Sijawahi kushindwa na siwezi kushindwa kwenye hili. Ila kama unamwogopa yeye, basi jua hata mimi mwenyewe naweza nikakufanyia jambo baya zaidi ya hilo ambalo kakufanyia.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh wabaya jamani. Da. Ah, ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka ile nyumba niliyokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi. Mimi nilijua tu.
Ah, washawi jamani.
Mganga Umba huyo.
Yaani mimi nilijua tu. Ling'ong'ongo litakuwa limetoka.
Na hii ndo sababu ya mimi na yeye kuachana, kuna sababu nyingine. Maana kila kitafuta sababu. Mimi Makonde mimi nakosa, lakini we hapa ameapuka. Mbona patramu? Habari jalelo. Unaniangalia unanitolea mimi macho. Hivyo wewe mimi unanichukuliaje? Unanichukulia mimi lofa eh? Mimi bwana, mimi sio lofa bwana. Tena kama lofa niliacha kitambo. Sasa hivi mimi nimejicharuka sasa. Nikwambia tu ukweli. Unakotaka kupita mimi nishapita kitambo. Nikwambia tu hiyo michezo mimi nishafanyaga na nikaamua kuacha. Niambie ulikuwa wapi?
Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Au unajisikia unachokiongea kweli?
Mimi akili sina kabisa, nakijua na ninachongea hata sikijui. Ninakijua. Nipe talaka yangu.
Mbona wewe umenirahisishia kweli, wewe akili una. Sasa hizo akili zako mimi nitakupa. Wewe si una akili, nitakupa. Nimekusikia sana utumbo uliokuwa unaongea. Unatafuta kisa cha kuachana na mimi? Alokuambia mimi ninaachwa nani? Baba, kama umechoka nakupa kitu unapumzika. Pata pawa, tunaendelea na penzi.
Safari ngumu.
Alafu ukome mwisho iwe leo. Una ushahidi gani kama mimi sijafundwa? Una ushahidi gani?
Unatafuta sababu? Mimi sikwambia bwana, umeenda kuzua, nipe talaka yangu, sitafute sababu bwana. Unanitisha.
Alafu habari zako ninazo. Habari zako ninazo. Usinitafute niseme. Unajichetua chetua hapa, unadhania taarifa zako sina? Akichokutoa hapa hadi kwa kasa kitu gani?
Mimi mwenyewe nashindwa kujua mke wangu. Ba. Kweli nimeapuka hapa. Sawa mke wangu, funika kombe mwanaharamu apite.
We! Mimi na wewe nani mwanaharamu?
Mimi
Kweli wewe mwanaharamu. Sasa mwanaharamu wewe. Kombe sifuniki na utapita. Haya ndani. Ndani!
nimekuonewa tu. Sawa.
Sura baya, jitu lenyewe na listili tu hapa nataka kunipanda kichwani. Tena wewe usinitafute niseme. Nimeamua kukaa kimya uniache.